Sasa hivi kuna jumla zaidi ya wagombea 12 katika nafasi ya kiti cha urais hapa Tanzania bara ambao wamejitokeza kuchukua fomu katika makao makuu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi huko Dodoma. Na siku ya jana tuliona Hashim Rungwe kupitia chama cha Chaumma alijitokeza kuchukua fomu. Rungwe ambaye ni mkongwe katika siasa kwa hapa Tanzania aligombea 2010, 2015 na pia 2020 amejitokeza anataka urais kupitia Chaumma. Sasa leo asubuhi mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF ambaye ni mgombea urais wa Tanzania, Profesa Ibrahim Lipumba akiwa na mgombea mwenza Hamida Uweishi umefika katika ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC jijini Dodoma kuchukua fomu za uteuzi wa nafasi za urais pamoja na umakamu wa rais. Lipumba ambaye yupo katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa urais kwa miaka mingi sana, kuanzia mwaka 2000 aligombania urais na Mkapa, 2005 aligombania urais dhidi ya Kikwete, 2010 pia hakugombea na chama chake kiliungana na Ukawa na kumsimamisha mgombea mmoja Wilbrod Slaa. 2015 hakugombea kabisa. 2020 amejitokeza tena kugombea urais kupitia chama cha CUF. Leo amechukua fomu huko Dodoma na anahitaji urais wa Tanzania.